Ndioto Lukmai ni katibu wa wachinjaji Ngaramtoni. Mimi kitu ambacho baraza la Waislamu BAKWATA nimeona wanachukua ni ile kuchukua pesa ya kwao kutoka kwenye msikiti wa Ngaramtoni ambao ilikuwa haifiki BAKWATA kuelekea sasa BAKWATA, ndio kitu ambacho unachojua mabadiliko ambao wamekuja kufanya. Lakini hile la kusema ishu ya kuchukua nyama kilo 1 au shilingi 3,000, hilo sisi hatukubaliani nayo kwa sababu kitaifa yo mahali pote ambao watu wanachinja ng'ombe naona kila mahali wanachukua shilingi 500 na mbuzi ni 300. Kwa hiyo sisi hatukubaliani nao kwa shilingi 3,000. Lakini kama ni ushirikiano wa pesa ya kwao kuhusu kukusanya kutoka hapa Ngaramtoni kwenda BAKWATA, hilo tunatambua, lakini lingine hatutatambua sisi. Mimi kitu kama hii mimi haitanihusu kwa sababu mimi naendelea kupata ile huduma ambayo nilikuwa napata. Kwa hiyo shida iko wapi sasa? Ni wao kuangalia katiba ya kwao ya kwamba katiba inazungumzia vipi, ya kwamba pesa itoke hapa kwa wachinjaji kwenda BAKWATA au itoke kuingia kwenye msikiti ulioko Ngaramtoni. Kwa hiyo sasa ni wao ndio watakayeangalia. Kama watahakikisha kwamba pesa yao inaenda BAKWATA haitahusiana na mimi. Kama itabaki Ngaramtoni haitahusiana, kwa sababu mimi nazidi kupata ile huduma ambayo ndio inatakiwa tu kukata na kulipa ile 500 yao.
Na kwa wastani pengine hapa ni ng'ombe wangapi wanachinjwa kwa
Na biashara kama inaendaje, kwa sababu kuna wakati ambao biashara inakuwa ngumu kulingana na kipato cha watu, na kuna kipindi ambao biashara inakuwa nzuri kulingana sasa na mahitaji ya nyama. Sasa kama kipindi ambao tunaendelea miezi itakuwa kuna sherehe sherehe, watu watakuwa na shamra shamra, kwa hiyo biashara itakuwa inaweza kawa mzuri. Kwa hiyo tutachinja ng'ombe wengi kulingana na hitaji la nyama.
Na kwa
Ai, sasa ni kwa sababu wamekuja viongozi kutoka BAKWATA na wao wakaelekeza pesa ya kwao ingie kwenye akaunti kwa ajili ya kwenda BAKWATA. Ndio hiyo tu, na mimi nawatazamisha wengine ya kwamba sisi tutakubaliana na uongozi na mtu aliyeteuliwa na akaunti ambao atakayekubali kuingiziwa pesa ya kwao. Kwa hiyo kuhusu kudhibiti watajua wao, kwa watapeleka pesa kwenye akaunti ya kwao, hatutakuwa na shida yoyote sisi, mradi sisi tuendelee kupata huduma ya kwetu.